Nyumbani Kwanza.
اللهم نور قبره، اللهم اجعل قبره روضا من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين.
Nitoe kauli yangu kwamba yale yote yaliyokuwa yanafanywa na marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa kweli sasa yamegeuka kuwa ni wajibu wangu. Mniombee dua niaweze, maana si Bweleo peke yake. Kila ninapokwenda naambiwa hapa mzee alikuwa akifanya kadha kadha wa kadha, maeneo mengi mno, na kwa kweli viatu vyake vikubwa, lakini tutajitahidi, na kwa maana hiyo tunaomba dua zenu. Lakini mawili aliyokuwa akiyafanya hapa yaliyosemwa, moja ni kuwa pamoja na nyinyi kwenye shughuli zenu za kila mwaka, iwe maulidi na dhikri, lakini na la pili la kuitana kuja kubadilishana mawazo, iwe na wazee wa hapa, vijana wa hapa na makundi ya kina mama. Hayo inshallah nimeyapokea na inshallah tutayafanyia kazi ili tuweze kuendeleza mambo yote aliyokuwa akifanya mzee wetu. Nimesimama kutoa shukrani. Jambo hili mlilolifanya ni jambo kubwa sana kwangu mimi, nyinyi mkiwa majirani wa marehemu mzee wetu, leo kwamba mmepanga shughuli mahsusi ya kumombea dua kwa Mwenyezi Mungu amweke pema, kwetu sisi ni jambo kubwa sana. Nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya familia ya marehemu Mzee Mwinyi kutoa shukrani zangu kwenu nyote na hususan uongozi wa msikiti kwa kulipanga jambo hili, na kwenye nyote waumini ambao mmeacha kazi zenu nyingi na kubaki hapa baada ya sala ya Ijumaa ili tukamilishe dua kwa mzee wetu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Niseme tu kwamba Mzee Mwinyi alikuwa na maono yake na yameelezwa kwenye risala hapa. Yale maeneo aliyosema yatolewe hati kwa ajili ya kijiji, leo yamekuwa yana faida kubwa katika eneo hili. Na mimi napenda nirudie aliyoyasema Sheikh Hamisi hapa. Anasema Bweleo sasa hivi si tu imekuwa kama Kiponda, lakini kama Bombay vile vile. Alhamdulillah. Chuo hichi kilichokuweko hapa kina jina kubwa sana duniani, na kuwepo kwake hapa maana yake kinatupa heshima kubwa kama nchi, na watakuja watu wengi kunufaika na chuo hichi kutoka duniani, sio Tanzania peke yake, si Zanzibar wala si Tanzania bara peke yake. Watakuja watu kutoka kila upande, na tayari washakuja. Wako watu wa India hapo, wa Bangladeshi, wa Pakistani, na wataendelea kuja kwa sababu jina la chuo hichi ni kubwa mno. Watu wengi wanaotaka kusoma masomo yanayotolewa hapa wanakosa nafasi katika chuo hichi huko India. Kwa hivyo wale baadhi yao, si wote kwa sababu wako wengi, watakuwa wanakuja hapa. Kwa hivyo tuendelee kukaa nao vizuri, tuendelee kujitahidi kwamba tuwakaribishe, waone wako nyumbani, waweze kufanya shughuli zao vizuri. Lakini ahadi yangu kwa niaba ya serikali sasa ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kwamba tutaendelea kushirikiana na uongozi wa shehia, uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa katika kuleta maendeleo mbalimbali yanayohitajika katika maeneo yetu. Bado changamoto zipo. Tunahitaji elimu, tunahitaji afya, tunahitaji barabara, tunahitaji maji, tunahitaji mambo kadha wa kadha. Lakini tutajitahidi kwa kadri ya uwezo kuweza kuyatimiza yale yote tuliyoyaahidi na yale yote ambayo bado ni changamoto katika maeneo yetu ya hapa.
Sasa yako juu yangu, mimi nitaendeleza inshallah.
Ili tuweze kuyaendeleza kama alivyokuwa akiyafanya. Kwa hivyo asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Nimeeleza huko ndani kwamba yale aliyokuwa akiyafanya mzee katika ushirikiano na wanakijiji wa hapa Bweleo, basi.